Father, we love you. Kwa hakika nimempata rafiki, rafiki wa kweli, na huyu rafiki ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Alitupenda hata tukiwa wenye dhambi, alitupenda. Nimempata rafiki wa moyo wangu, nimempata rafiki wa moyo wangu, rafiki wa ukweli ni Bwana Yesu. Rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu we.
Nimempata rafiki wa moyo wangu,
Kwa hakika nimempata
nimempata rafiki wa ukweli,
rafiki wa ukweli,
rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu,
hawezi niwacha.
rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Nimempata rafiki wa moyo wangu, nimempata rafiki wa ukweli, rafiki wa milele ni Bwana Yesu. Rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu. Rafiki wa moyo wangu ni Bwana Yesu. Huyu rafiki ni wa ajabu, Bwana Yesu nimempata yeye.
Nimempata rafiki wa moyo wangu,
Kwa hakika nimempata,
nimempata rafiki wa ukweli,
rafiki wa ukweli,
rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu,
ni Bwana Yesu.
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Marafiki duniani ni waongo, marafiki wa dunia ni wajanja, wakikuona umesota wanakukimbia, wakikuona umefilisika wanakukwepa. Hata mke wako kipenzi chako anakutoroka, na mume wako pia naye anakuacha. Nimempata
Nimempata rafiki wa moyo wangu,
Nimempata rafiki askofu, Oh Yesu,
nimempata rafiki wa ukweli,
rafiki wa ukweli,
rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu,
siniwacha mimi.
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Nimegundua urafiki wa dunia una mwisho. Nimegundua urafiki wa dunia una kikomo. Urafiki wa dunia jamani, waishia makaburini. Kipelekwa makaburini, mambo yako yameisha. Hata kipenzi cha moyo wako hatakuacha. Hao watoto wanaokupenda watakukimbia, lakini rafiki Yesu hawezi kuacha, hawezi kukimbia, hatakuwa nawe.
Nimempata rafiki wa moyo wangu, nimempata rafiki wa ukweli,
Rafiki wa ukweli
rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu,
anasema nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari.
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu. Nimempata rafiki kipenzi changu. Huyu rafiki jamani ni wa ajabu, alinipenda nikiwa mwenye dhambi akaniokoa. Alinipenda jamani akaniokoa kwa gharama kubwa msalabani akajitoa, akakubali kufa uchi Rafiki hawezi niwacha.
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Ni ukweli kabisa, huyu rafiki ananishangaza sana. Nikasoma maandiko katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 kuanzia penyewe. Mwanamke huyu akashikwa akiwa amefumaniwa na tendo la uasherati. Mafarisayo wakamshika huyu mwanamke wakampeleka kwa Yesu. Jambo moja hawakujua ya kwamba Yesu ni wa upendo, Yesu ni wa huruma. Walimpeleka mwanamke huyu wakiwa na lengo ya kwamba mwanamke huyu angeuawa, lakini Yesu hakuja kuhukumu dunia. Yeye alikuja ili dunia iokolewe kwake.
Nimempata rafiki wa moyo wangu,
Jamani, huyu ni rafiki wa ajabu. Somebody worship God. Abudu Yesu.
nimempata rafiki wa ukweli,
Yeah. Rafiki wa ukweli.
rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu.
Hata ukiwa mwenye dhambi jamani, usimkimbie Yesu.
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Yeah. Upendo wake wanishangaza jamani, yeah. Upendo wake ni wa milele, watushangaza Anasema njoni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, anasema nitasiosha, mtakuwa weupe kama theluji. Maana ni wa upendo jamani, jamani, rafiki Yesu ni wa milele, tumempata
Nimempata rafiki wa moyo wangu,
Kweli mimi nimempata, oh,
nimempata rafiki wa ukweli,
rafiki wa ukweli,
rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu.
rafiki hawezi niwacha,
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu, ametuahidi uzima wa milele jamani. Anasema naenda kwa Baba ili pale nilipo nanyi muwepo. Ameenda kule mbinguni kutuandalia makao, tutaishi naye milele jamani. Urafiki wake ni wa milele jamani, rafiki Yesu
Nimempata rafiki wa moyo wangu,
Mimi nimempata
nimempata rafiki wa ukweli,
mtumishi wa Mungu Bishop Karanja.
rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu.
Kweli huyu ni rafiki, ni rafiki wa kweli.
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Mtumishi wa Mungu Pastor Enoch, Calvary Silver Church, God bless you. Yesu ni rafiki wa kweli. Huyu ni rafiki wa kweli kabisa. Nakumbuka kabla nimjue huyu rafiki, hakuna mwanadamu angenipenda. Nilikuwa nanuka, hakuna mtu angenikubali. Hata ningelipelekwa sokoni singelinunuliwa hata kwa shilingi 10. Lakini kwa sababu yake amenifanya wa dhamana. Hakika huyu Yesu ni wa milele. Hakika huyu Yesu ni rafiki. Somebody worship him.
Nimempata rafiki wa moyo wangu,
Oh, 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 oh. Sema nimempata
nimempata rafiki wa ukweli,
Wewe ndugu wa Isaya, oh,
rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu.
Wewe Sister Jemima, rafiki
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Marafiki duniani ni waongo, Nimempata
Nimempata rafiki wa moyo wangu.
kweli nimempata
Nimempata rafiki wa ukweli.
rafiki wa ukweli
Rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu.
Kweli wewe rei
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
rafiki wa milele Kwa hakika huyu ni rafiki wa kweli. Sijui ni kitu gani kitanitenga na huyu rafiki. Nothing will separate me to my Jesus. Mtumishi wa Mungu Paulo akasema, je, ni mauti? Je, ni njaa? Je, ni kifo? Akasema hakuna chochote kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Wow. Nimwache Yesu mimi nifanye namna gani?
Nimempata rafiki wa moyo wangu.
Oh! Kweli nimempata.
Nimempata rafiki wa ukweli.
Watumishi wa Mungu we,
Rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu.
rafiki hawezi niwacha.
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Nimempata rafiki wa milele. Nimempata rafiki wa milele. Rafiki wa moyo wangu ni Bwana Yesu. Rafiki anayetupenda ni Bwana Yesu. Rafiki anayetujali ni Bwana Yesu. Nimempata, wo, wo, wo. Nimempata rafiki. Oh, yeah.
Nimempata rafiki wa moyo wangu.
Kweli nimempata,
Nimempata rafiki wa ukweli.
kweli nimempata dada
Rafiki hawezi niwacha, ni Bwana Yesu.
Ni kweli hawezi niwacha
Rafiki wa milele ni Bwana Yesu.
Inua sauti yako ukiwa pale kwa nyumba yako. Najua ya kwamba kuna rafiki ulikuwa naye akakutoroka. Huenda ni mume wako, huenda ni mke wako alikuacha kwa sababu ulikuwa na shida na hujampokea huyu Yesu. Nakupa nafasi ya kumpata huyu rafiki. Huyu rafiki akiingia ndani ya maisha yako analeta mageuzi. Kwa hakika mimi mwenyewe nimejionea. Nakupa nafasi umpokee huyu Yesu. Akiingia ndani yako ataleta mabadiliko. Kwa hakika hatakuacha, maana peke yake ndiye rafiki.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani? Oh, ni rafiki yupi atanitenga mimi na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh,
Na Yesu Mwokozi wangu.
Oh, kitu gani kitatutenga sisi na Yesu Mwokozi wetu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Askofu, nakuuliza ni kitu gani kitakutenga wewe na Yesu Mwokozi wako?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Yeah. Oh. Ndugu yangu, kitu gani kitaweza kukutenga na Yesu Mwokozi wako?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Imba. Oh, kitu gani kitanitenga dada na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani jamani? Oh. Kama ni pesa,
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, kama ni wanawake,
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, kama ni mali,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni dunia mimi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, kama ni cheo,
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, nimekataa mimi, Siwezi muacha Yesu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, kama ni mauti mimi,
Hapana, nimekataa kabisa.
nimejitoa kwake Oh, kama ni urembo,
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, kama ni raha,
Hapana, nimekataa kabisa.
Mimi nimekataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Nimekataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni wasungu,
Hapana, nimekataa kabisa.
Hata misaada yao mimi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Hata iwe Illuminati,
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, nimekataa mimi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Mimi nitamfuata Yesu,
Hapana, nimekataa kabisa.
Siku zote za maisha yangu,
Hapana, nimekataa kabisa.
Oh, nimekataa mimi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Baba, nimekataa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Mimi nitakufuata Yesu,
Hapana, nimekataa kabisa.
Nitakutumikia siku zote.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kama ni utajiri tu,
Hapana, nimekataa kabisa.
Najua kila kitu kinapatikana kwako Baba.
Hapana, nimekataa kabisa.
Vitu vyote vya dunia ni mali yako.
Hapana, nimekataa kabisa.
Nimemkataa shetani. Inua sauti yako sasa. Usikubali chochote kikutenge na Yesu. Najua we dada, hata yule mume uliye naye si mume wako, ni mpango ya kando. Nataka nikupe nafasi, ambia huyo mzee, ule mwanaume wenyewe, mwambie sikutaki, asifanye uhusiano wako na Mungu katika. Nakupa nafasi ya kumrudia Mungu. Najua wewe mzee, hata yule mke uliye naye si wako. Nakupa nafasi, kamwambia kwamba sikutaki, asije akafanya ukakosa mbingu. Najua maisha tunaishi duniani ni ya muda mfupi tu. Kama mtu ameishi sana, huenda miaka 100 peke yake, lakini kuna maisha mengine ambayo tutaishi milele na milele, si miaka ya kuhesabiwa. Usifanye mambo ya dunia ya kukosanisha na Mungu. God bless you. God bless you. Ukihitaji maombi tupigie simu. Namba yetu ndio ile pale chini. God bless you. Shalom. Amen.